Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi ndani ya klabu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na usajili wa beki kisiki Djuma Shabani. Ifahamike Djuma Shabani ameweza kusajiliwa katika klabu ya soka ya Yanga akitokea AS Vita, na usajili wake ni babu kubwa sana kwa sababu inavyosemekana kwamba amesajiliwa kwa dola 500,000 sawa na bilioni 1.2 za Kitanzania. Lakini kwa upande mwingine Haji Sunday Manara kwa upande wake, kabla ya usajili huu kuna maneno aliweza kuyaongea. Kabla hajaendelea mbali kwa kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara, hebu tuambie kwa upande wako, kati ya Djuma Shabani na Shomari Salum Kapombe, nani anacheza vizuri katika safu ya kulia, yani fullback namba 2? Hebu dondosha maoni yako siku ya leo. Nataka tumalize utata kati ya Djuma Shabani na Kapombe, ni nani fullback namba 2 hodari? Sasa baada ya Yanga kuwa na tetesi kwamba wanataka kumsajili Djuma Shabani, Manara aliweza kutoa maneno haya. Manara alisema hivi: Djuma Shabani thamani yake ni dola 500,000, akimaanisha kwamba thamani ya Djuma Shabani ni bilioni 1.2. Hapo weka kando mshahara. Nasikia ndugu yangu Galib kesha jibiwa bei yake, na mimi najua TP Mazembe na Al Ahly pamoja na Mamelodi washatuma ndoano kwake. Sasa nataka nione kama yupo serious na utopolo yake au ndio yale yale ya kina Sarapong. Ni maneno yanauliza Haji Sunday Manara. Katika ujumbe huo huo, afisa habari wa klabu ya soka Yanga Hassan Bumbuli akaweza kumjibu na kusema hivi: ukisema huyu mchezaji gali sana, jua umejisemea wewe na klabu yako iliyozoea midondo. Acha kujipa mamlaka ya kuwasemea wengine, utaibika. Ona sasa jamaa ni Yanga, akimaanisha kwamba Djuma Shabani kashasajiliwa Yanga. Sema mwingine nani gali sana, tukamue kwetu. Ukisema gali tunaongezea bilioni. Ni maneno mazito hayo ya Hassan Bumbuli kuhusiana na usajili wa Djuma Shabani ambaye siku ya leo ameweza kusajiliwa na injinia mwenyewe Hersi Said ameweza kutua Kongo kisha kumaliza usajili wa Djuma Shabani, na msimu ujao atavaa uzi wa njano na kijani baada ya kuondoka katika klabu ya soka ya AS Vita kama mchezaji huru, na wakala wake ameweza kuthibitisha kwa sababu alikuwa nchini Ubelgiji na siku ya leo ameweza kuonekana nchini Kongo kwa ajili ya kuongea na Engineer Hersi Said, na tayari dili hilo lishakamilika kwa sababu engineer mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kujiita kwamba niite Engineer Djuma Shabani Said. Ni maneno mazito hayo ambayo yanathibitisha kwamba Djuma Shabani ni mchezaji wa Yanga. Lakini baada ya usajili huu kukamilika, Haji Sunday Manara ameweza kumuuliza engineer, kwa sababu ifahamike katika siku za nyuma Manara ni moja ya watu ambao wanaiongelea sana klabu ya soka ya Yanga. Lakini katika siku za nyuma Engineer Hersi Said katika usajili uliopita aliweza kusema kwamba iwapo Yanga itakosa ubingwa basi aulizwe yeye kwa nini Yanga imekosa ubingwa. Sasa Manara anamuulizaje engineer? Baada ya Hersi Said Kamil kuwapiga kamba nyingine utopolo ya kuwasaulisha ahadi yake ya ubingwa wa msimu huu na kudai aulizwe yeye. Hivi ndivyo shabiki gendaeka la utopolo lilivyokutwa likiweuka Kikongo kwa furaha ya kutolewa relini, akimaanisha kwamba ujumbe huu wa Manara Kamila ama Engineer Said aliweza kuweka ahadi kwamba iwapo Yanga kama Yanga isipopata ubingwa msimu huu basi aulizwe yeye. Lakini mashabiki wa Yanga wameingiwa na furaha baada ya kusikia Djuma Shabani amesajiliwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda engineer yeye kwa upande wake ametumia mbinu hii ya kuwasaulisha kidogo zile ahadi zake kwa mujibu Haji Sunday Manara. Lakini Manara akamalizia kana kusema hivi: uzuzu wa utopolo ndio upo hapo, badala ya kuuliza ubingwa wenu aliowaahidi mnashangilia undaza mpya. Kwa hiyo ubingwa basi tena Gasta Diallo. Maneno mazito hayo ya Haji Sunday Manara akijaribu kukumbusha kile ambacho alikiahidi Engineer Hersi Said. Lakini kwa sasa Djuma Shabani amesaini Yanga Sports Club na Manara mwenyewe kama ndio hivyo anauliza Yanga wamesahau ahadi ya engineer kuhusiana na issue ya usajili ambao aliweza kufanya usajili na kusema kwamba iwapo Yanga itochukua ubingwa basi aulizwe yeye. Hebu muulize Engineer Hersi Said kutokana na usajili ambao anaufanya unauongelea vipi, na usajili wa Djuma Shabani unauongelea vipi? Vile vile dondosha maoni yako, kati ya Kapombe na Djuma Shabani unamkubali nani? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.